Na mtazamaji, hatimaye Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuvunja ukimya sasa hivi na kuweza kutuma ujumbe huu wa asubuhi kwa Wakenya wote. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukujuza zaidi. Mheshimiwa aliyekuwa chifu wa serikali Uhuru Muigai Kenyatta sasa hivi ameweza kuvunja ukimya wake leo kwa kuandika barua ya kugusa hisia kwa raia wote wa Kenya wanaoishi katika maeneo mashuhuri ya eneo na mikoa. Katika chombo cha habari kilichoandikwa leo Agosti tarehe 3 mwaka wa 2023, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya wote kuepuka kushawishiwa kugeukana. Aliyekuwa mkuu wa nchi Uhuru Muigai Kenyatta amewataka Wakenya wote kuishi kwa amani na wengine, akidai kuwa hakuna haja ya machafuko na kutoelewana. Nikinukuu, alisema, "Naomba tudumishe sheria kila mara na kuhimiza kuishi kwa usawa kati ya wengine. Hakuna sababu kabisa ya kuchochea kundi moja la watu au dhidi ya lingine," kulingana na rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, Uhuru Kenyatta ameweza kuongea maneno haya punde tu ama siku chache kabla ya mazungumzo ya makubaliano kati ya muungano wa Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya.
Nikirejelea
Gazeti hilo la Nation kama unavyotazama kwenye screen yako, Mheshimiwa Rais mstaafu, he called for peaceful coexistence among Kenyans and warned against being incited to turn against each other. Let us follow the law and live peacefully. There is no need of inciting a group of people against the others, he said. Mtazamaji, hata hivyo, nahisi utazidi kupitwa na mengi kama haujaweza kusubscribe chini ya video hii na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaweza kukuandalilia hapa hapa ndani ya Simulizi Media kwa utendeti zaidi.